Juu, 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 Ta, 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 ta.
Yesu juu, juu, Yesu juu, juu, Leta, ta, leta, ta, Hallelujah.
Hey!
Hey, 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 hey. Hallelujah.
Amen.
Bariki jina lako mfalme wetu. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ambayo ni ya tofauti kabisa, haijawahi kuwepo tangu kuumbwa misingi ya dunia. Nawe Bwana ndiye uliyoifanya hii ikawa hivi kama ilivyo leo, kwa sababu ya utukufu wa jina lako mfalme. Baba, tunakuja kwako asubuhi ya leo Bwana Yesu Kristo, utuhudumie. Tembea mwenyewe Bwana, hudumu mwenyewe e Bwana. Mapenzi yetu wanadamu yakavunjike, bali mapenzi yako Bwana yakatimizwe mahali hapa kwa utukufu wa jina lako Bwana. Baba, ninalibariki jina lako na achilia uwepo wako mahali hapa e Mfalme. Roho Mtakatifu tuhudumie. Wingu lako Bwana likatembea mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme wa wafalme, wewe ndio wa kuinuliwa sana, wewe ndio wa kutukuzwa sana, wewe ni wa kuheshimiwa sana. Tena Bwana, wewe umetukuka sana na jina lako limeinuliwa sana katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakubariki. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Nasi tunapokushangilia, pokea sifa na utukufu Mungu wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, zaidi yako hapana Mungu, maana wewe ni Bwana, zaidi yako hapana mwenyezi, hapana Mungu kama wewe, ila wewe tu Bwana. Wastahili Bwana, wastahili mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi na vigelegele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu. Mungu awabariki waimbaji, Mungu awabariki praise team, Mungu awabariki sana. Tunaweza kuketi pale ulipo. Hebu msalimie wa kulia na wa kushoto. Hebu basi msalimie. Amen. Nyumbani mwa Bwana kuna furaha. Amen. Amen. Na leo nimeona furaha, sijui kwa sababu ya mechi, sijui, ila watu tumefurahi, si ndio hivyo? Nyumbani mwa Bwana ukiona mtu amenuna, hebu muulize mara mbili mbili, kwa nini anune? Ukiona mtu amenuna yuko karibu nawe, hebu mwambie kwa nini unanuna? Kinachokufanya unune ni nini hasa? Wewe mwambie tu kwamba bwana, mbona unanuna? Yaani huko mtaani tukose furaha na nyumbani mwa Bwana tukose furaha. Sasa tutaipata wapi? Yaani huko mtaani umekutana vikoba, umekutana marejesho, umenuna. Na humu kanisani nao unanuna. Ah, hiyo haipo. Amen. Hebu fungua Biblia yako katika Timotheo wa pili, fungua Biblia yako katika Timotheo wa pili ile sura ya 4, tutasoma mistari miwili ya kwanza. Katika kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Tunaweza tukaendelea kidogo. Kama unaandika, unaweza kaandika kichwa cha habari, uwe tayari katika wakati ufaao na usiofaa. Amen. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa pili ile mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Tuishie kwanza hapo. Paulo wakati amezunguka katika maeneo ya Antiokia, Ikonia na Listra, na huyu jamaa alikuwa naye mtoto alikuwa anafundishwa Timotheo. Kwa hiyo alikuwa anaona Paulo anafanya nini. Hapa Paulo anakaribia mwishoni mwishoni kabisa. Alijua kwamba muda wake wa kukaa hapa duniani unakaribia. Kwa hiyo akawa anatoa usia kwa kijana wake aliyemtrain Timotheo kwamba kuagiza. Paulo anamwagiza Timotheo kwamba anakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu waliokufa. Kwamba kitu cha kwanza lazima Chukia. Okay. Mimi pale kanisani si wananionaje? Ona hivyo. Sababu maisha yako yana kuna sehemu